Mtazamaji wa MSN Tanzania, hapa tuko J Home of Electronics. Hapa ndiko ambapo wale wapenzi wa simu nzuri, simu za mkopo, simu za gharama nafuu, TV, lakini na vifaa vyote vya umeme kwa ujumla vinapatikana hapa. E bana, hapa ndipo ambapo nimekutana na brother. Huyu ni msemaji wa Vital'O. Bila shaka kama wewe ni mpenzi wa sports, mpenzi wa michezo, utakuwa unajua kwa sababu tumetoka kushuhudia mzunguko wa kwanza wa hatua za awali za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na leo ametutembelea mkoani Dodoma. Brother, Dodoma imekupokea. Nimesikia kila unakopita ni shangwe tu. Kwako inakupa tafsiri gani?
Kwanza ni kwambia asante kwa Watanzania wa Dar es Salaam, wa Morogoro, wa Dodoma. Wamekuwa na ukarimu sana, wamenipokea vizuri na nasema asante. Na nasema asante kwa J Home of Electronics. Nasema asante kwa wakili wangu anaitwa Advocate Nzuki wa Law Firm, ndo naweza sema kwamba ananishauri. Mimi kama mwana Vital'O nimealikwa na mwana Yanga anaitwa J, ni mtu mwenye maarufu kwa kuuzisha masimu na wanamzoea China, Tanzania, Dar es Salaam, lakini anafanya kazi zake hapa Dodoma, barabara ya 10. Akanialika sasa, akanambia nifanyie matangazo. Mimi nikakuja kufanya matangazo kwa niaba ya J Home of Electronics. Nimetoka Dar es Salaam nikakaribishwa Morogoro, leo sasa nikakaribishwa Dodoma. Sasa hivi naweza sema kama niko J Home of Electronics. Nimekuwa hata kule Zamehero kwa Dr. Manguluwe, amenipokea kanipa nguruwe mbili na dola nyingi sana. Naweza sema Nilimfurahi leo J Home of Electronics napokewa na mwana Yanga.
Dola nyingi.
Sawa? Huyu mwenye ananipokea Manguluwe mwana Simba.
Manguruwe.
Inaonyesha kwamba football ni fair play. Sawa, mimi nitarudi Burundi kwetu niwaambie watu kwamba Watanzania wana upendo. Na huyu upendo mnanionyesha leo, muoneshe Warundi wote. Watanzania na Warundi tuwe kitu kimoja. Pasiko ubaguzi, huyo sio mzalendo. Warundi na Watanzania tuko pamoja. Hata Nyerere amesaidia nchi yetu kupata independence. Warundi walipita hapa wakabania ndege wakaenda Ubelgiji kunegotiate kule kwenye ONU independence. Sasa Tanzania Burundi tuko kitu kimoja. Yanga, Vital'O, Simba, Fountain Gate, Coastal Union, zingine timu Dodoma Jiji, Pamba Jiji, tuko kitu kimoja.
Bana, huyu kwanza ni mpenzi ambaye anafuatilia vitu. Kama umemsikiza Nyerere ametajwa, lakini Uhuru umetajwa. Mimi nataka utuambie, umekuja Vital'O tumeiona, lakini Igano tumeiona ikiwa inacheza na Singida Black Star. Kwa namna ambavyo umeona ushiriki wa vilabu vyetu kwenye michezo ambayo nyie mmecheza kwa pamoja, unadhani ligi ya Tanzania na ligi ya Burundi ina tofauti gani?
Tofauti ni uwekezaji tu, vipaji viko Burundi. Mnyie mnauza wachezaji kutoka nje. Sawa, naweza sema kwamba tofauti ni kwa uwekezaji. Wa Tanzania mko na nchi kubwa ya milioni 60, sisi tuko na nchi ndogo ya milioni 13. Na unaweza sema kwamba football sio nasema kama Warundi wanapenda sana soka kama Watanzania. Watanzania wameshasonga mbele. Hapa naweza sema NBC ni kama ligi ya Uingereza. Unaona kwamba wakubwa wanawekeza, wafans wanatimizia. Naona kama piko contribution ya kila mtu, hata serikali inachangia, wako na stadium, kila kitu.
Okay. Na tunaweza tukasema basi vilabu vyenu pia kuna level of competence havina, kwa sababu Vital'O mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamependa style ya football mnayocheza, kwa sababu mna confidence, mnafika mbele, lakini inavyoonekana kadri inavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, moto unakata. Ni kwamba hamna hata watu wa fitness kwenye mabenchi yenu ya ufundi.
Wako, lakini yote ni uwekezaji. Hawezi linganisha mchezaji wa Vital'O anapokea dola 200 na mchezaji kama Aziz Ki anapokea dola 40,000. Sawa, unaona piko tofauti. Na sisi tukipata huo wawekezaji tutapata mastraika mazuri. Wale wachezaji ni wa professional, sisi ni semi professional, unasikia piko tofauti.
Vipi kuhusu ushabiki? Umeona Yanga ambao wanashangiliwa hata hapa Dodoma. Wako wananchi ambao wanakushangilia wewe kwa sababu umewasherehesha wakati Yanga anacheza na Vital'O. Burundi iko hivi hivi, mashabiki wanazipenda timu zao.
Warundi wanapenda piko fasi wanaita Musongati, wanapenda sana football. Flambeau du Centre Gitega wanapenda football, ni kama Dodoma. Gitega ni mji wa pili. Vital'O iko na wafanze Bujumbura na mikoani. Naweza sema Burundi wanapenda, lakini hatujafika kwa kiwango ya Tanzania. Tanzania ukiona Yanga au Simba Inakukumbusha Liverpool na Borussia Dortmund kwa fans zone. Wameshasonga mbele.
Vilabu vyenu kwa maana ya Burundi vingi tumepata shida sana sisi wanahabari kupata picha za vikosi. Kwa nini hamzipi priority au kipaumbele peji zenu, peji official za timu zenu?
Asante sana. Sisi hatukutaka kutia mapicha ili muwaone, muone mavideo zetu. Sasa mimi najivunia hiyo kama marketing wa team, kuona hata kocha wenu Gamondi amekosa picha za wachezaji wetu, majina, hatungewapatia secret zote. Ndio maana wamehofia, wamepata shida kwa kucheza na Vital'O, hawajue mchezaji hata mmoja. Sawa, na mimi wa kuwapa information, nimeprotect information zangu. Sawa, tukafika kwenye mechi, tukitoa zile bao 10, tuangalie palikuwa mchezo. Hata kwenye dakika ya mwisho palikuwa entertainment kati ya Yanga, mchezo unacheza kweli.
Mchezo unachezwa, watu wako pungufu,
Ilikuwa mchezo wa wanaume. Sisi hatukuangalia zile bao 10, sawa? Hatulingani. Wao wako na bilioni 30, sisi hatufikisha hata nusu bilioni. Unasikia? Sisi tumekubali kipigo, asiyekubali kushindwa si mshindani. Asante.
Kwa hiyo mnaenda kujipanga mwakani tena, mko hapa kwa ajili ya kupambana
Tunaomba Yanga mwaka kesho watupe miezi 12 tujiandae, watupe Simba, watupe na Azam, tutaonana.
mwakani. Azam nayo unamuweka kwenye ushindani kwa namna ambavyo umeiona Yanga,
Azam ni naweza sema ni kama timu ya tatu. Ameshajibarikia kwenye timu ya tatu.
lakini katoka hatua za awali kama wewe tu, yani Azam na wewe amchekani.
Hata najua lakini derby ya East Africa ni Vital'O na Yanga imeonekana. Sisi ndio kiingilio 10,000. Hata Simba na Yanga wakicheza ni 5,000. Sisi kwenye marketing yetu tuliletea kwa 10,000 na watu wakajaa.
Kwa hiyo ndo dabi ya East Africa in Central.
Ndio derby imeonekana. Siku watatia kwa 10,000 tutasema na Simba na Yanga ni derby, sawa?
Ndio
Sasa sisi wa Vital'O tunajivunia jinsi wa Tanzania wametupenda. Tumewaambia tutakuja kucheza na baadaye mtakuwa rohoni. Rohoni kwa mtakuwa na Vital'O.
sisi mashabiki, kwa niaba ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpenzi wa mpira, nataka niwaambie wana watazamaji, wana wapenzi wa mpira wa Burundi kwamba tunawapenda Vital'O na vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Burundi tunawapenda, wapelekeni salamu kwamba Tanzania.
Sasa waambie Dodoma Jiji waombe mechi ya kirafiki Vital'O. Ya kufuata mtayaona Dodoma Jiji.
Dodoma
Mko na timu ngapi Dodoma?
tuko na Dodoma Jiji peke yake.
Sasa waombe mechi ya kirafiki wataona.
Mechi
Ya kirafiki tuwatafune.
wataona. E bana, Dodoma Jiji msiombe mechi ya kirafiki na Vital'O, mtatafunwa. Hiyo ni kauli ya msemaji wa Vital'O. Mimi ni Ndayisenga Rogers, sina la ziada. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu, jina ni MSN Tanzania.